Julai 10 mwaka huu ndipo JKT itatimiza miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, ambapo ameanza mikakati ya kujiboresha, na mkuu wa jeshi hilo Meja Jenerali Mabele anaeleza hatua ya kuongeza uandikishaji wa vijana zaidi.
Tunaendelea kujenga miundombinu, tunaendelea kujenga maanga ya vijana kwa ajili ya kwenda kuwapokea kwa wingi zaidi ili waweze kuja kwa wingi, kwa sababu hatuwezi kuwachukua wengi, lakini miundombinu ni kidogo. Tunaweza kuwajaza sehemu moja, tutatengeneza madhara mengine ambayo hayakutarajiwa. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba tuweze kuwachukua vijana wote wanaomaliza kidato cha sita.
Lakini mafunzo wanayoyatoa kwa vijana wakiwa makambini wanataka yarasimishwe, na hivyo wapo kwenye mazungumzo na mamlaka husika.
Tumewahusisha wenzetu wa Wizara ya Elimu, wameshakuja, tumepita nao kwenye vyuo mbalimbali, kwenye makambi, wanaangalia mapungufu yaliyopo ili tuyarekebishe, ili vyeti vile viweze kutambuliwa. Hilo ndio lengo la msingi tunalolifanya na sasa hivi. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba tunawapa maisha mazuri watakapotoka hapa, wakienda kule wanapoenda waweze kujitegemea, na ndio lengo la Jeshi la Kujenga Taifa.
Kutokana na uwepo wa migogoro ya ardhi ya maeneo yanamilikiwa na jeshi hilo, Meja Jenerali Mabele anasema maeneo yao yanapimwa ili kupata hati miliki.
Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imeanzisha mkakati maalum kabisa wa kuhakikisha maeneo yote ya jeshi yanapimwa na yanakuwa na hati. Hilo limeshafanyika na linaendelea kufanyika. Yako maeneo ambayo tayari sasa hivi yana hati, mengine yako kwenye process za kupata hati. Lakini sehemu kubwa hii migogoro nadhani baada ya kupata hati ya maeneo yote hii migogoro itaisha.
Mnamo Julai 10 mwaka 1963 ndipo Jeshi la Kujenga Taifa JKT lilianzishwa kwa mujibu wa sheria, likiwa na majukumu ya malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.